Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz.
Leo ni siku ya tarehe 19 ambapo kule bungeni kulikuwa kunajadiliwa of course bajeti ya habari na bajeti ya Wizara ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia ya Habari ambayo ilikuwa inawasilishwa. Sasa katika wageni ambao walihudhuria huo mkutano kwenda kusikiliza hiyo bajeti ni viongozi wa media tofauti tofauti, ambapo moja kati ya mastaa ambao wanamiliki vituo vya redio vikubwa sana hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi Media na Francis Caesar Majizo ambaye ni CEO wa EFM. Sasa katika mkutano huo wawili hao walikutana kwa pamoja kama unavyoona hapo kwenye picha, Diamond Platnumz akiwa amekaa kwa upande wa juu and of course Majizo akiwa amekaa kwa upande, Diamond Platnumz alikuwa amekaa kwa upande wa juu, Majizo yeye ndo amekaa kwa upande wa chini kama unavyoona hapo, Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mmoja kati ya mameneja wake, namzungumzia Mendes ambaye alikuwa amekaa naye kwa pamoja na mameneja mbalimbali wa vituo mbalimbali vya media ikiwemo radio na online media. Umeona pia Rick Media akiwa ameingia hapo kwa ajili ya kuisikiliza hiyo bajeti ya serikali. Sasa mkutano huo ni mkutano wa 11 katika kikao cha bunge la 29 ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepata ugeni na wakurugenzi wa vyombo vya habari akiwemo Diamond Platnumz na Majizo. Ilifika wakati wa kuwatambulisha wageni ambao wamefika katika ugeni huo, ambapo Diamond Platnumz alitambulishwa na Majizo alitambulishwa, lakini pia wageni wengine walitambulishwa katika mkutano ambao umefanyika siku ya leo. Nataka usikie tu kidogo hapa vile shangwe ambavyo lilifana wawili hawa walipotambulishwa katika mkutano huu, ambapo spika wa bunge aliwatambulisha kwa ajili ya kujua uwepo watu wao ambao walikuwepo kwenye mkutano huo wa 19 wa bunge na bajeti hiyo ya tarehe 19 ya leo ya habari na mawasiliano.
Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz. Asanteni, asanteni. Ndugu Francis Issa Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi wa Mwananchi Communications.
Yo, sasa watu wengi sana wametambulishwa katika mkutano huo. And of course, kawaida ya bunge mtu anapokuwa anatambulishwa kunakuwa kuna makofi ambayo anapigiwa kwa sababu ya kumshukuru kwa kufika, kushukuru kwa kuhudhuria bungeni kwa ajili ya kusikiliza vitu tofauti tofauti. Tumeona wageni wengi sana wakifika pale wanapewa shangwe la kutosha sana. Nilimuona Mandonga alivyoingia pale bungeni, wabunge wengine walisimama, wabunge wengine walikuwa wanapiga viti sana, wanakuwa wanapiga yale mabenchi na vitu ambavyo wanakuwa wanakalia. Sasa ilipofika wakati wa kumtambulisha Diamond Platnumz, kama shangwe lilikuwa kubwa sana kwa wabunge, tofauti na alivyotambulishwa Majizo, makofi kama hayakuwa mengi kama alivyokuwa kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu wamejiuliza sana, labda hii ni kwa sababu ya umaarufu labda wa Diamond Platnumz ndio imepelekea kupigiwa makofi mengi sana, imepelekea kupigiwa makofi mengi sana na wabunge kukubali uwepo wake ambapo upo mondani, kwa sababu tumesikia watu wengine au mkuu wa CEO wa Mwananchi kapigiwa makofi, lakini tofauti na alivyopigiwa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa Majizo alivyosimama na kutambulishwa na spika wa bunge, makofi yake hayajawa mengi kama alivyokuwa ya Diamond Platnumz. Kama hujasikiliza vizuri, na kuomba usikilize tena hapa jinsi walivyosimamishwa na kupigiwa makofi.
Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz. Asanteni, asanteni. Ndugu Francis Issa Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi wa Mwananchi Communications.
Yo, kama ulivyosikia hapo shangwe lilivyokuwa kwa upande wa watu wote wawili ambao wamesimamisha. Sasa Tunajiuliza, na hili hapa nataka tujiulize. Of course tunatambua kwamba Diamond Platnumz na Majizo ni watu ambao wanamiliki vituo viwili tofauti ambavyo vina ushindani mkubwa sana hapa Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kiujumla. Ni vituo ambavyo vina ushindani mwingi sana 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 kutafuta audience, I mean wasikilizaji wale pale na vitu kama hivyo. Sasa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mambo ambayo yanaendelea, ikiwemo Diamond Platnumz kuhusishwa kuwachukua watangazaji nguli kabisa pale EFM, namzungumzia Maulidi Kitenge na pamoja na Gerard Hando ambao waliondoka na kwenda kule Wasafi FM. Ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza. So baada ya kukutana hapo, labda watazungumza au kuna conversation yote ambayo itaendelea baina yao. Lakini kuna scenario ambayo nataka nikupe. Diamond Platnumz alikuwa anafanya show mwaka jana, of course kufunga ule mwaka alikuwa anafanya show, na show yake iliweza kuandaliwa na watu wengi sana katika clip tofauti tofauti ambazo nilikutana nazo kuhusiana na show hiyo. Wakati wa maandalizi nilimuona Majizo akiongea na Diamond Platnumz. Labda walivyotoka hapo walipata wasaa wa kuongea na kushauriana mawili matatu, japokuwa kwenye masuala ya biashara kuna vitu ambavyo haviendi sawa na mambo ambayo watu wengi sana wanaendelea kuyazungumzia. So huo ni mkutano ambao ulifanyika leo bungeni, ambapo hoja kubwa ambayo imewapeleka hapo washikaji hao ni kuhusiana na bajeti ambayo inaenda kuzungumziwa leo, bajeti ya Wizara ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia ya Habari, na inawasilishwa na imewasilishwa siku ya leo. Of course kama tunavyojua, tunapozungumzia suala la habari basi tunaachana na mambo mengine, lazima tuweke vipaumbele katika habari hapa Tanzania, kwa sababu habari ni kitu ambacho kinatufanya tunapata info na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika nchi yetu. So hiyo ni story ambayo nimekutana nayo leo na nikaona sio mbaya nikikuletea wewe mwanafamilia wa The Third TV. Subscribe pia kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Stick around and of course mpaka wakati mwingine tena. Ni kwa sababu ya umaarufu labda wa Diamond Platnumz ndio imepelekea kupigiwa makofi mengi sana, imepelekea kupigiwa makofi mengi sana na wabunge kukubali uwepo wake ambapo upo mondani, kwa sababu tumesikia watu wengine au mkuu wa CEO wa Mwananchi kapigiwa makofi, lakini tofauti na alivyopigiwa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa Majizo alivyosimama na kutambulishwa na spika wa bunge, makofi yake hayajawa mengi kama ilivyokuwa ya Diamond Platnumz. Kama hujasikiliza vizuri, na kuomba usikilize tena hapa jinsi walivyosimamishwa na kupigiwa makofi.
Mkurugenzi mkuu taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz. Asanteni, asanteni. Ndugu Francis Issa Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi wa Mwananchi.
Yo, kama ulivyosikia hapo shangwe lilivyokuwa kwa upande wa watu wote wawili ambao wamesimamisha. Sasa tunajiuliza.